Kitabu cha Marko sura ya 9. Neno la Mungu linasema, akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Hata baada ya siku 6, Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akawajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote. Lakini pamoja na haya, ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote walioyataka kama alivyoandikiwa. Hata walipowafikia wanafunzi, waliuona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru, mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka. Naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, Mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua. Hata akiisha kuuawa baada ya siku 3 atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaum. Hata alipokuwapo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa. Akaketi chini akawaita wale tenashara akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Akatoa kitoto, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi. Na mtu akinipokea mimi, humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu, kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete, kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura ya 9, tunaenda kufanya maombi ya kushinda roho ya kutokuamini. Maandiko yanazungumza jambo hili kwenye ule mstari wa 17 hadi wa 27, na yanatupa habari ya mtu ambaye alikuwa na mtoto anayesumbuliwa na nguvu za giza. Na kilichokuwa kinatokea ni kwamba zile nguvu za giza zikilipuka zilikuwa zinamfanya anaanguka chini, anauma meno yake na anatokwa na povu. Ni kama vile anavyokuwa mtu anayesumbuliwa na kifafa, lakini ni nguvu za giza zilikuwa zinatenda kazi. Na maandiko yanatuambia ameteseka na hilo tatizo tangu akiwa mtoto. Sasa huyu mtu alitafuta msaada wa kiroho, akaenda kwa wanafunzi wa Yesu, na alipompeleka kwao walimwombea, lakini mtoto hakupona. Ikabidi ampeleke kwa Yesu moja kwa moja, na ikabidi ajieleze kwamba nimempeleka mtoto wangu kwa wanafunzi wako wamwombee, lakini wameshindwa. Na kwa namna alivyokuwa anaongea ni kama mtu aliyekata tamaa, kwa sababu inaonyesha kwamba alipompeleka mtoto kwa wanafunzi alikuwa na matumaini makubwa kwamba mtoto atapona. Sasa alipoona mtoto hajapona, kuna kitu kilipungua kwenye imani yake. Sasa ninaomba unisikilize. Jaribu kujiweka kwenye viatu vya huyu mtu. Una shida ya kiroho, halafu ukazungukwa na watumishi wenye nguvu za kiroho na wakaanza kukuombea, lakini mpaka wanamaliza maombi yao bado tatizo lako halijaondoka. Unisikilize, hata kama wakikwambia usikate tamaa, kuna kitu kitaondoka ndani ya moyo wako. Kuna imani itapungua ndani ya moyo wako kwamba inawezekanaje nimeombewa na watumishi wote hawa lakini bado sijapona. Hili tatizo langu ni kubwa kiasi gani mpaka watumishi wote hawa washindwe kunifungua? Na kama ni nguvu za giza, zitakuwa na nguvu kiasi gani mpaka maombi ya watu wote hawa yasiweze kunifungua? Nitakuwa nimefungwa na nguvu kubwa kiasi gani mpaka nashindwa kufunguliwa pamoja na maombi mazito namna hii? Unisikilize, ukikaa kwenye viatu vya huyu mtu utaelewa alipata shida kwa kiasi gani alipoona wanafunzi wameshindwa kumtoa pepo anayemtesa mtoto wake. Maana hawa hawakuwa wahubiri wa kawaida kama unaowaona na kuwasikia nyakati za sasa. Hawa walikuwa ni watu ambao wanatembea na Yesu, wanakula na Yesu, na mahali popote Yesu yupo na wenyewe wapo. Kwa hiyo huyu alipoona wameshindwa kumsaidia mtoto wake, kuna namna imani yake iliondoka, kwa sababu ametafuta msaada kwa muda mrefu bila mafanikio. Huyu mtoto ameteseka tangu akiwa mdogo. Huyu baba amejitahidi kwa kweli. Kama ni hospitali za wakati ule ameenda, lakini mtoto hajapona. Kama ni kwa manabii ameenda, lakini mtoto hajapona. Kama ni kwa waganga ameenda, lakini mtoto hajapona. Halafu ghafla anasikia kuna wanafunzi wa Yesu wamepewa mamlaka ya kuponya magonjwa na kutoa pepo. Mimi nakwambia tumaini jipya liliingia ndani yake. Akaamua kumpeleka mtoto wake akafunguliwe, lakini bado mtoto hakupona. Ndani yake imani ikaondoka. Alichobaki nacho ni kutimiza wajibu, kwamba ngoja niendelee kupambana ili watu wasije wakasema sijachukua hatua yoyote, lakini ndani ya moyo wangu imani imeondoka. Kwa hiyo ninapozungumzia roho ya kutokuamini, nazungumzia mazingira ambayo umeyapitia kwenye maisha yako ukitafuta msaada wa Mungu bila mafanikio mpaka umekata tamaa. Nazungumzia kipindi ambacho umejitahidi kutafuta njia ya kutoka bila mafanikio mpaka umekata tamaa. Umejaza namba za simu za watumishi na wote wamekuombea lakini hujapona. Umeenda kwenye mikutano, umeenda kwenye semina, umeombewa lakini bado hujapona. Na sasa imani yako imeondoka. Ukienda kanisani, unaenda kama sehemu ya kutimiza wajibu wa kuabudu. Ukiomba, unaomba ili kutimiza wajibu, lakini ndani ya moyo wako imani imeondoka. Unaweza ukazungumza na watu ukawaambia unamwamini Mungu, lakini ndani ya moyo wako unajijua kwamba imani imeondoka. Na kilichoondoa imani yako ni roho ya kutokuamini. Na roho ya kutokuamini ni nguvu ya kiroho inayokuambia Mungu ameshindwa kukusaidia na kukutoa kwenye shida ulionayo. Roho ya kutokuamini ni nguvu ya kiroho inayokuaminisha kwamba tatizo lako ni kubwa kuliko uweza wa Mungu, na ndiyo maana mpaka sasa hujapona. Roho ya kutokuamini ni nguvu ya kiroho inayokufanya ukate tamaa na ujitoe kwenye kundi la watu watakaosaidiwa na Mungu. Roho ya kutokuamini ni nguvu ya kiroho inayoondoa nguvu ya imani kwenye moyo wako na kukuletea hofu na mashaka. Na inawezekana wewe unayenisikiliza muda huu umeingiwa na roho ya kutokuamini. Inawezekana ulianza kumwamini Mungu vizuri kabisa, lakini ulipoona huponi ukaanza kupoteza imani kidogo kidogo, na sasa umefika mahali pa kukata tamaa. Sikia neno la Bwana. Mungu yupo na hakuna jambo gumu lolote asiloliweza. Mpe Mungu nafasi akuguse tena na kukufungua kwenye shida inayokusumbua. Kama ulizoea kuweka imani kwa watu, badilisha huo msimamo. Kuanzia leo weka imani yako kwa Mungu. Kama ulizoea kuweka imani yako kwa watumishi, badilisha huo msimamo. Kuanzia leo anza kuweka imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funika macho yako. Funika tu macho yako, halafu anza kutafakari. Ni jambo gani limekukatisha tamaa kwenye maisha yako? Inawezekana unaumwa na umekuwa mwaminifu kutafuta msaada wa Mungu, lakini siku zinaenda na unaona kabisa hali yako bado haijakaa sawa. Inawezekana ni familia yako, inawezekana ni ndoa yako, inawezekana ni watoto wako, au inawezekana ni kazi yako. Umekuwa ukitamani kuona mabadiliko lakini huyaoni. Na sasa hivi unaponisikiliza, kwa kweli umekata tamaa. Imani yako imeondoka. Nataka tupate nafasi ya kuomba pamoja ili Mungu akusaidie. Nataka tupate nafasi ya kuomba ili Mungu aimarishe imani yako, akuondolee roho ya kutokuamini na akujaze imani kwa upya. Na katika maombi haya tutaanza kuomba toba na rehema kwa Mungu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Si watu wengi wanafahamu kwamba kutokuamini ni dhambi. Haijalishi sababu ulizo nazo, lakini kutokuamini ni dhambi. Na ndivyo maandiko yanavyotuambia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 9 kwamba kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi, ambayo inamaanisha ya kwamba kutokumwamini Yesu kama anaweza kukuondolea tatizo lako ni dhambi. Kutokumwamini Yesu kwamba anaweza kukuponya ni dhambi. Kutokuamini juu ya nguvu zake na uweza wake ni dhambi. Kwa hiyo tutafanya toba hapa ili Mungu atusamee kwa kutokuamini kwetu. Inawezekana wewe unamwamini Mungu kwa mambo madogo, lakini huamini kwamba Mungu huyo huyo anaweza kukufanyia mambo makubwa. Hiyo ni shida na ni lazima twende mbele za Bwana kwa toba. Inawezekana unamwamini Mungu unapoombea chakula, lakini huamini kama Mungu Anaweza akakuponya na kukuondolea ugonjwa wako. Hiyo ni shida, na tunahitaji kwenda mbele za Bwana kwa toba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba pamoja na mimi maombi haya, na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, asante kwa kunipa nafasi ya kusoma neno lako. Ninakuja mbele zako kwa moyo wa toba. Ninaomba unisikie nikuombapo. Mimi ni mwenye dhambi na nimekukosea kwa mambo mengi. Ninaomba unisamee kwa dhambi nilizokutendea. Ninaomba unisamee kwa maovu niliyofanya mbele zako. Ninaomba unisamee kwa makosa yangu yote niliyoyatenda. Ninatubu kwako, ninaomba unisamee. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninaomba unisamee wakati wowote nilipokukatia tamaa. Ninaomba unisamee wakati wowote nilipodhani unachelewa kunisaidia. Ninaomba unisamee wakati wowote nilipodhani umenisahau na kuniacha. Ninaomba unisamee wakati wowote nilipodhani umeniacha na kwenda mbali na mimi. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamee. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Nisamee kwa kuruhusu udanganyifu uingie ndani ya moyo wangu. Nisamee kwa kukulaumu na kukulalamikia. Nisamee kwa mawazo mabaya niliyokuwazia nilipokuwa katika mateso yangu. Nisamee kwa kuruhusu hisia mbaya zitawale ndani ya moyo wangu. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamee. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninaomba toba pale ambapo nilikukatia tamaa. Ninaomba toba pale nilipopata hisia kwamba umeshindwa kuniokoa. Ninaomba unisamee pale nilipojisemea ndani ya moyo wangu kwamba umenitupa ili niangamie. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unisamee. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unirehemu. Nisamee kwa kumruhusu shetani atawale fikra zangu na mawazo yangu. Nisamee pale nilipoacha kukusikiliza wewe na nikasikiliza udanganyifu wa shetani. Nisamee kwa kuruhusu mateso ya maisha yangu yaondoe imani nilionayo kwako. Nisamee kwa kuruhusu maumivu ya moyo yaondoe imani yangu kwako. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamee. Nisamee kwa kutokuamini kwangu. Nisamee kwa kutokuamini uweza wa jina lako kwenye maumivu yangu. Nisamee kwa kutokuamini uweza wa nguvu zako kwenye msiba wangu. Ninaomba unirehemu Bwana. Ninaomba unisamee Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamee mahali popote uliposhindwa kuamini. Mwambie Mungu akusamee kwa jambo lolote ulilolikatia tamaa. Inawezekana ni ugonjwa, huna imani tena kama utapona. Mwambie Mungu, ninaomba unisamee kwa kutokuamini kwangu. Ninaomba unisamee kwa kupoteza imani ya uponyaji wangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Inawezekana eneo ulilopoteza imani ni kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu, ninaomba unisamee kwa kutokuamini kwangu. Ninaomba unisamee kwa kupoteza imani ya uponyaji wa ndoa yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Omba toba kwenye eneo lolote ambalo unajua umepoteza imani. Omba toba kwa Bwana na uombe kwa kumaanisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa kutokuamini kwangu. Ninaomba unisamehe kwa kupoteza imani kwamba unaweza kunisaidia. Ninaomba unisamehe kwa kupoteza imani kwamba unaweza kunivusha. Ninaomba unisamehe kwa kupoteza imani kwamba unaweza kuniponya. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe kwa kusahau wema wako kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe kwa kutilia mashaka upendo wako kwenye maisha yangu. Mungu, wewe ndiyo msaada wa karibu. Wewe ndiyo tegemeo langu nyakati za shida. Nisamehe kwa kuyasahau yote haya na kupoteza imani na wewe. Nisamehe kwa kuyaangalia mateso yangu na kusahau uweza wako. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoendelea kuomba, panua maombi yako. Jieleze kwa Bwana kuhusu hilo jambo ulilopoteza imani. Jieleze tu, usiogope. Uwe muwazi mbele za Bwana. Mwambie Mungu, kwa kweli nilidhani umenisahau na nikapoteza imani nilionayo kwako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Nilidhani umenitupa na kuniacha niangamie, nikapoteza imani nilionayo kwako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Yesu, ninaomba unihurumie. Yesu, ninaomba unihurumie. Ninatubu kwako siku ya leo. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Nisamehe kwa kukutenda dhambi na kuacha kukuamini kwenye mateso yangu. Nisamehe kwa kukutenda dhambi na kuacha kukuamini kwenye mapito yangu. Yesu, ninaomba unisamehe. Yesu, ninaomba unirehemu. Yesu, ninaomba unisamehe. Yesu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea, endelea. Unapoendelea kuomba, sindikiza maombi yako kwa damu ya Yesu. Maana maandiko yanasema damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri kuliko damu ya Habili. Kwa hiyo omba huku ukisindikiza maombi yako kwa damu ya Yesu ili inene mema kupitia maombi unayoomba. Mwambie Mungu, ninapoomba toba na rehema kwa kutokuamini kwangu, nasindikiza maombi yangu kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu mbele ya madhabahu yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya nafsi yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inifutie makosa ya kiroho yaliyotokana na kutokuamini kwangu. Damu ya Yesu inifutie dhambi zilizotokana na kutokuamini kwangu. Damu ya Yesu inifutie madhara ya kiroho yaliyotokana na kutokuamini kwangu. Damu ya Yesu iniondolee uharibifu wa kiroho unaotokana na kutokuamini kwangu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inene mema na kusindikiza maombi yangu. Damu ya Yesu inifungulie njia na inipe kibali kwenye kiti cha rehema. Mahali popote nilipokosea kwa kutokuamini kwangu, makosa yangu yafutwe kwa damu ya Yesu. Mahali popote nilipotenda dhambi kwa sababu ya kutokuamini kwangu, dhambi zangu zifutwe kwa damu ya Yesu. Milango yote iliyofungwa kutokana na kutokuamini kwangu ifunguliwe kwa damu ya Yesu. Ifunguliwe kwa damu ya Yesu.
Ushindi nilioupoteza kutokana na kutokuamini kwangu, huo ushindi urudi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Huo ushindi urudi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Maana neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na mimi naachilia damu ya Yesu ipite katika ulimwengu wa roho na inipe ushindi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inipe ushindi katika ulimwengu wa roho, inipe ushindi katika ulimwengu wa roho, inipe ushindi katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba huku unaachilia damu ya Yesu. Kama unasikia ndani yako umeshaachilia damu ya Yesu vya kutosha, anza kuamuru roho ya kutokuamini itoke na kukuachia. Amuru kwa kumaanisha, ewe roho ya kutokuamini, toka, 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 achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, toka, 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 achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, ewe roho ya kutokuamini, toka, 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 achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba. Kemea roho ya kutokuamini ikuachie. Tumeshaomba toba tayari, Mungu amesikia na Mungu amesamehe. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kuikemea hii roho ya kutokuamini itoke na kuachia nafsi yako. Endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea. Kemea, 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 kemea hiyo roho ikuachie, kemea hiyo roho ikuachie, kemea hiyo roho ikuachie. Endelea, endelea, endelea. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Mungu uliye hai, ninaweka imani yangu kwako. Ninakuamini wewe. Ninaamini uweza wa jina lako. Ninaamini uweza wa damu ya Yesu. Nami najiunganisha na nguvu ya uzima wa damu ya Yesu. Ninaomba uniponye. Ninaomba unifungue. Ninaomba uniweke huru. Ninaomba unishindie. Ninaomba nikuone wewe katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Marko sura ya 9 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Marko sura ya 10. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na jiandae kuomba pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na akasaidika kutokana na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.